Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa mkoa wetu wa Simiyu ametufanyia mambo mengi sana. Ametuletea fedha zaidi ya bilioni 300 kukamilisha miradi mbalimbali ya maendeleo, na fedha hizo zikiwemo miundombinu ya barabara, afya, elimu, maji pamoja na uzalishaji. Lakini kwenye miundombinu ya barabara, Mheshimiwa Rais, mmeona mji wetu. Mimi nakuja mwaka jana tulimwandikia barua na maombi maalum kumuomba kubadilisha taswira ya mji wetu ili uonekane mji wa kisasa. Na Mheshimiwa Rais alikubali ombi letu kwa sababu mama ni msikivu sana. Akatuletea fedha bilioni 1.3 kwa ajili ya kurekebisha roundabout yetu nzuri kabisa pale mjini kati. Kwa sababu wananchi wengi walikuwa wakitembea wanatoka Maswa alafu wanafika Nyaumata kule kwangu wanauliza hivi Bariadi wapi? Lakini leo hii pale tumeboresha roundabout yetu, na naweza kusema katika kanda ya Ziwa hakuna roundabout nzuri kama hii ya Bariadi. Na lengo letu serikali tunataka tuhakikishe mji wa Bariadi unakuwa mzuri, lakini na miji mingine yote katika mkoa wetu inakuwa mizuri. Lakini leo ni siku ya usafishaji duniani na kauli mbiu yetu inasema panga na kuhimiza uimarishaji huduma za udhibiti taka. Kwa hiyo kazi ya leo tuliyofanya, wananchi pamoja na vikosi vya ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa Simiyu, pia wanafunzi wetu, tuna lengo la kuhimiza swala la usafi. Na nachukua nafasi hii kuiagiza halmashauri ya mji. Mmeona leo tumefanya usafi katika hospitali yetu ya wilaya, tumefanya usafi katika stendi yetu kubwa hapa Somanda. Hii ndiyo iwe jadi na desturi kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo mheshimiwa wakuu wa wilaya wote watano katika mkoa wangu, hili ni agizo, tuendelee kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Tukiendelea na tabia hii, miji yetu itakuwa safi, hatutapata magonjwa kama kipindupindu. Na mwaka huu tumeambiwa kutakuwa na mvua nyingi sana. Ndio maana hata TANROADS na TARURA nimewaambia kwenye mitaro yote wafumue, watoe uchafu ili maji yakianza kuporomoka yasiwe na kizuizi. Kuna tabia ya wafanyabiashara, hata akinywa maji hapa anatupa tu kopo barabarani. Hata madereva wale abiria wakiingia kwenye magari muwaambie Simiyu sio sehemu ya kutupa takataka. Na leo naagiza kila anayetupa takataka katika mji wetu akionekana, mwananchi unamkamata, tunampiga faini 50,000 alafu na shilingi 10,000 tunakupa wewe mwenyewe ili uweke vocha upite unatafuta watu ambao wanafanya uchafuzi wa mazingira. Na tukifanya hivi miji yetu itakuwa vizuri. Kwa hiyo ukimuona mwenzio anatupa taka, mripoti kwa mtendaji, na mtendaji atakuja atampiga faini 50,000, 10,000 atakuachia wewe kwa kazi mzuri, alafu 40,000 itaingia kwenye serikali katika kuhakikisha tunadumisha usafi.